Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kwa uchambuzi wa kina wa taarifa hizi tunaye hapa Ibrahim Rahby, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kuzungumza naye kwa kina zaidi. Ibrahim, karibu sana. Tuanze na taarifa ya Urusi, maanake imekuwa kubwa. Tunaambiwa kwamba Rais Putin anasema yuko tayari kusitisha mapigano au kumaliza vita Ukraine. Kwa masharti gani?
Endelea hapo, amesema kwa masharti ya yanakubaliwa
Ikiwa kutakuwa na makubaliano ya amani na Ukraine, lakini sasa dhamira yake ni kwamba yeye bado anataka apate mafanikio kwenye vita inayoendelea.
Ya, ndio ilivyo. Ukiletewa kwenye jarida, yani kwa juu, unaweza kusema story imekwisha. Lakini ukiingia ndani ndio unakutana na hizo sasa kuwa maana yake anasema kuwa tuko tayari kumaliza hili kwa masharti ambayo yatatufaidisha sisi. Sasa ukirudi hapo kwenye masharti yatatufaidisha sisi, unarudi pale pale ulipoanzia. Hii imetokea ni Jumamosi, hawa Ukraine walitoa ofa nyingine kwa Urusi kuwa bwana tuzungumze tena. Na wakawa wamekubaliana kuwa haya mazungumzo, na wamekubaliana kuwa na mazungumzo yatafanyika kule Istanbul.
Ndio.
Ambayo yajayo tena mengine hapo. Sasa hii ni katika mwendelezo wa kile kile ambacho unaweza kusema kuwa bado ni pale pale tunarudi, yani ni kama pale pale tulipoanzia, kwa sababu Urusi kukubali kukaa kwenye meza hawajawahi kukataa. Wanachoshindana mara zote ni masharti ya pande zote mbili, kuwa masharti yangu ni haya na haya na haya, ndio hapo wanaposhindana. Lakini swala la kukaa, wao watakaa tu, masharti ni magumu.
Sasa Dmitry Peskov, huyo msemaji wa Kremlin anasema kwamba safari ya kufikia kusitisha mapigano au kumaliza vita inahitaji subira, yani inahitaji uvumilivu, na amenukuliwa akisema sio jambo rahisi.
Kwa muda gani?
Huku upande huu tunaambiwa kwamba Urusi iko tayari kumaliza vita, maana iko tayari. Lakini huku msemaji anatuambia safari hiyo inahitaji uvumilivu na ni njia ambayo sio rahisi.
Hajatuambia muda gani huo uvumilivu unakwenda muda gani, kwa sababu ni mwaka wa tatu sasa toka 2022.
Sasa hii maneno yake haya yanamaanisha nini?
Anahitaji subira, maanake nadhani anakusudia kujibu kauli iliyotolewa na Marekani wiki jana ya Donald Trump kuwa maanake Trump alitoa siku 50 kuwa ndani ya siku 50 Marekani Urusi iwe imeleta mpango kamili wa kumaliza vita. Kwa sababu katika kipindi ambacho Trump toka amekaa madarakani kulikuwa kuna mivutano ya pande zote mbili, kuwa nani anataka amani mwingine hataki amani. Lakini Trump akajaribu kuwaminya sana Ukraine mpaka wakae kwenye njia.
Ndio.
Ukraine wakarudi kukaa kwenye njia. Ikabaki Urusi. Urusi wakawa wana madai, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki, kuanzia mikoa minne ile ya huku. Marekani mwisho akasema kuwa wapeni, wakaruhusiwa kupewa. Baada ya kuruhusiwa kupewa ile, wakageuza wakasema kuwa tunataka tuchukue Crimea.
Ndio.
Mvutano ukaendelea ukaendelea, mwisho akasema itambueni Marekani. Vyombo vya habari kadhaa vilisha ripoti kuwa Marekani alikuwa anakubaliana kuiachia Crimea, jambo ambalo alivutana pia na wenzake wa Ulaya.
Okay.
Lakini pamoja baada ya hayo, Urusi bado kwenye mkutano ule wa kiuchumi wa St Petersburg, kauli zilizotoka Urusi kuwa wanaitaka Ukraine nzima ndio zilivyokuja zile kauli. Maanake ni kama vile tena wakao hawataki tena mazungumzo. Sasa baada ya ile kauli ndio ukaja mpango wa Marekani ule kuwa ima ataweka vikwazo sio vya moja kwa moja kwa Urusi, lakini kwa wanunuzi wakuu wa mafuta ya Urusi. Sasa hapo unakusudia Brazil, China na India ambao watawekewa vikwazo kwa sababu hawa ndio wanaonunua mafuta. Manake kuwa hawa wakinunua mafuta ndio wanampa pesa Urusi ya kuendesha vita. Sasa wakati anawaza sema kuwa tutatia vikwazo kwa wanunuzi wa mafuta ya Urusi, lakini wakati huo huo tutamwekea ushuru wa 100% Urusi. Taarifa baadaye Kremlin wakajibu wakasema kuwa wanatathmini waone wapi, alafu watakuja wazungumze. Kwa hiyo hii ni kama vile ishara ya kuwa tunaelekea wapi. Unajua kuna kitu kimoja kuwa watu wanaweza kuhisi kuwa Licha ya Urusi kuiwekea vikwazo, lakini bado imeendelea na uchumi umekuwa na kwingine kunaendelea. Lakini usisahau kuwa vikwazo vya Marekani vinaumiza. Ndio maana hata katika mazungumzo Urusi utaona katika kila mazungumzo ambayo anataka kuzungumza huwa anaweka masharti, mniondolee vikwazo. Kuanzia Ulaya mpaka hawa huku vikwazo. Maanake vikwazo vinaumiza Ili biashara zifanyike.
Ili biashara zifanyike.
Sasa umeona kama hivyo vikwazo vinapokusudiwa kuwekwa. Kama vikwazo vitapelekwa mfano kwa India, wewe unanunua mafuta, maanake India ataacha kununua mafuta. Kama vitapelekwa kwa China, China ataacha kununua mafuta. Kwa hiyo vinakuwa sio vikwazo vya moja kwa moja, halafu wakati huo wanampiga ushuru wa 100% kwa bidhaa yoyote utayosafirisha kule. Marekani ndio soko kubwa zaidi lenye faida. Unaona Ulaya wanakimbizana kwenda Marekani, sijui China anakimbizana kwenda Marekani, wote wanakimbizana. Marekani ndio wana soko kubwa ambalo litakupa faida. Sasa wanakupiga vikwazo vya 100%. Maanake huwezi kuiuza tena hiyo bidhaa kwa vyovyote vile, hata ukifikisha sokoni hauwezi kuiuza.
Sasa Rahby, tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na mazungumzo ya nuclear ya Iran. Sasa hivi tunaona Iran anasema yuko tayari kufanya mazungumzo na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Kwa nini nchi hizi tatu?
Na mimi nimejiuliza kwa nini Uchina na mwenzake Urusi hajaingia hapo. Kwa sababu mkataba huu hawa wote wanatoka kwenye JCPOA ambayo ile ya 2015.
Yeah, mkataba ule wa nuclear
mkataba wa nuclear 2015 ambao katika hawa washirika watano wote walikuwa ni dhamana. Yaani kuna wakati huwa na ufuatilia huu mkataba yani unashindwa kuuelewa kwa sababu haya mazungumzo yalikuwa kati ya Marekani na Iran. Halafu hawa wengine waliingia mashahidi, yani wasimamizi wa mazungumzo, kwa sababu mgogoro wa nyuklia wa Irani ulikuwa ni kati ya Marekani na Iran. Ndio walikuwa na mgogoro ambao walikuwa Marekani hataki kutambua. Kwa hiyo Irani akaanzisha mazungumzo yeye na Marekani ili ni kuweke wazi kuwa mimi programu yangu iko hivi na hivi. Mashahidi wakawekwa sasa, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, China na Urusi. Ndio wakawa mashahidi. Sasa ule mkataba ulivyokuja kukubaliwa, hawa wote walibaki kama wasimamizi wa makubaliano. Sasa mmoja wa washirika wa mkataba ambaye ni Marekani alishajitoa 2018 kwenye mkataba.
kwenye mazungumzo,
Alijitoa kabisa Trump kuwa hatutaki huu mkataba.
Manake wataendelea kutengeneza kutakuwa hakuna, kwa sababu kimsingi tunapozungumzia huu mkataba ni kudhibiti utengenezaji wa hizi silaha za nyuklia. Kujitoa kwa Marekani maana yake ni kwamba yeye hataki kuwa control, yani hataki kuwa kwenye hayo mazingira ya kudhibitiwa, sio?
Mkataba ulikuwa ni kati ya Marekani na Iran. Yani Marekani alitaka kuhakikishiwa na Iran unafanya nini?
Sawa, lakini kwa lengo gani? Yani lengo ni nini?
Lengo ni kuangalia kuwa Irani asiende kwenye nyuklia.
Kwa nini Iran, kwa nini issue inakuwa ni Iran? Kwa sababu tunafahamu kwamba si Iran peke yake ambaye anatengeneza
anayerutubisha
na ziko nchi ambazo inajulikana wazi kabisa kwamba ziko kwenye program mbalimbali za kurutubisha na kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini kwa nini Iran yeye ni kama hatakiwi kutengeneza hizi silaha?
Nadhani hili swali tunatakiwa dunia nzima ijiulize. Kwa nini urutubishaji wa Irani ambao unajua mkataba wa NPT au mkataba wa IAEA unaruhusu urutubishaji wa nchi yoyote duniani 3.65, yani unaruhusiwa kurutubisha urani kwa asilimia 3.6, kitu anachokifanya Canada, kitu anachokifanya Australia kwenye hiyo tatu, kwa sababu hii 3.67 3.65 ili uweze kutengeneza kombora aisee ni miaka.
Irani amefikia kiwango gani?
Irani, Marekani alipojiondoa kwenye mkataba, yeye akarudi kurutubisha kwa kiwango cha juu, kwa sababu tulikuwa tuna mkataba.
Inawezekana kama imezidi hiyo 3.6.
Iko asilimia 60, asilimia 90 unaweza kutengeneza. Yani tayari alikuwa baada ya Marekani kujiondoa, yeye akasema kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tuna mkataba, kwa sababu wewe umevunja mkataba, basi mimi narudi nilipokuwa. Kwa hiyo akarudi kuanza kurutubisha kwa kiwango cha juu. Sasa hiyo ndio shida ambayo iliyokuja hapo 3.65 ambayo Irani sasa anasema kuwa jamani, mimi urutubishaji wangu ni ule ule wa 3.6.
Lakini bado tunarudi pale pale. Kwa nini Irani haaminiki kwenye kumiliki silaha kama hizi?
Nadhani ni kile ambacho huwa ninakizungumza mara kadhaa kuhusu kuna kitu kinaitwa ile double standard. Mfano nitakwambia mashirika, yani anasema mashirika au taasisi mbili kubwa duniani ambazo zinasimamia masuala ya nyuklia ni IAEA na NPT. Irani ni mwanachama kote NPT na IAEA. Kuna nchi inaitwa Pakistan.
India, Korea, Israeli, hawa wote sio wanachama wa IAEA wala E, wala NPT, lakini wote wana nyuklia.
Lakini kuna watu wanajaribu kuangalia, wanasema kwamba ni kama wewe ukiwa na watoto wako 10. Kuna watoto kama watatu hivi wanne wao, yani ni kama wewe unawaona kama wanajielewa na nini, kwa hiyo wanaruhusiwa kumiliki bastola. Lakini sasa kuna mtoto mmoja
Harusi. Huyu akichukua bastola atawaua wengine.
Yani kama
Ichukulie mfano hivi. Geuze, fanya hivi mfano, una watoto hao watatu. Alafu wewe una haki ya kuwapa elimu wote kwa usawa, si ndio? Kwa nini mwingine unampa mwingine haumpi? Kwa sababu ile ni haki ya msingi. Mfano, haki ya kurutubisha haihusiani hivi. Unajua, ukimnyima mtoto elimu, kwa mfano kwa sisi hapa serikali yetu, kama mtoto wako umpeleke kumpa elimu, wewe mzazi unakamatwa kwa sababu ni haki yake ya msingi. Sasa urutubishaji wa 3.5 ni haki ya msingi ya nchi yoyote.
Lakini yako madai kwamba Iran amezidi kiwango hicho.
Sasa NPT wapo, IAEA wapo, ambao ndio wanatakiwa wathibitishe kuwa huyu amevuka hajavuka. Yaani mwalimu akuthibitishie mtoto wako amefaulu hajafaulu, yeye anayemfundisha. Kwa nini mzazi utoke kule uje muadhibu mtoto kwa matokeo ya mwalimu ambaye mwalimu ndio anatakiwa atoe taarifa? Sasa NPT, IAEA hawajathibitisha kuwa Irani anakwenda kutengeneza nyuklia, hawajathibitisha. Ambao ndio hao walio, yani hao ndio wasimamizi wakuu wa kile kitengo, kuwa mimi nikikupa taarifa ni rasmi, lakini ukiniletea wewe utakuwa umeniletea ya kwako. Ndio maana hapa katikati kabla ya mashambulizi yale ya Marekani na Israeli, IAEA Grossi, Rafael Grossi alisema wao kama IAEA hawajasema wala hawajathibitisha kama Irani alikuwa anatengeneza nyuklia.
ndio
Hao ndio wasimamizi wakuu.
Sasa
Wa hicho kitengo.
Ni kwa nini mazungumzo haya Iran anayafanya anashirikisha sijui Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, lakini hashirikishi hawa ambao wanawataja kama wadau wakubwa kwenye jambo hili?
Ndio mimi nimejiuliza kwa nini nchi mbili hazipo wakati wao walikuwa.
Lakini pia hizi mamlaka za kudhibiti haya masuala ya nyuklia ni kama tunavyoona hii michakato mazungumzo, tunasikia Iran na Marekani, Iran na mataifa fulani, lakini hawa wao wanaingia wapi?
Wahusika wako wapi?
Wanaingia wapi kwenye haya mazungumzo?
Huwaoni kokote kule.
Au ni kama zile taasisi ambazo zipo lakini hazina meno?
Sio, huwezi kusema kuwa haina meno, ni taasisi ambazo zina meno. Hapa ndio utaelewa kuwa nyuma ya hiki nini kinachotafutwa, kwa sababu kama tunakwenda kwa kupitia mlango ambao sio sahihi, tunaenda kutafuta nini? Kwa sababu mlango sahihi kuwa mimi bwana nimefika, shahidi yangu fulani fulani alinitembelea akanikagua akaona. Sasa muulizeni, si yupo? Bwana, hebu wewe si ndio tulikupa kazi ya kumkagua bwana Goodluck, tupe sasa matokeo ya Goodluck ili tusimsikilize Goodluck. Lakini kwa nini unalazimisha umsikilize Goodluck hali ya kuwa wewe una majibu yako?
Sasa Kumalizia haya mazungumzo ya Iran, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa ni ya nini?
Ni unajua, ni ishara ambayo, unajua Irani ni nchi ambayo inatakiwa iishi. Mgogoro ambao umekuwepo kati yake na Marekani ulianza zamani, hasa masuala ya nyuklia. Ni lazima ifike kuwa wakae kwenye meza wazungumze ili Irani iweze kukaa sawa. Sasa hawa E3 ambao wanajiita, kwa sababu wazungu wana tabia fulani vile kuwa licha ya kuwa wako watano kwenye huo ushahidi, wamewatoa wale wawili, wamebaki watatu kwa sababu nyinyi hamfanani na sisi. Yani China na Urusi wakae pembeni, wao wameenda kama wao E3, wanajiita E3. Sasa hawa E3 walitakiwa sasa wakumbushe sasa upande wa pili kuwa jamani, haya masuala yafike mwisho na tukae tulimalize hili kama vile Irani anavyotaka, kwa sababu hawa wamekuwa wakimlazimisha Irani aendelee kubaki kwenye mkataba ambaye mmoja kaisha uvunja. Yani mmoja mshiriki wa mkataba hayupo, halafu wao wanataka Irani abaki kwenye zile njia makubaliano ambayo mmoja kaisha toka.
kutekeleza yale
Yani kama Marekani angekuwepo na Irani akavunja,
kwa maana yake mazungumzo haya inabidi yazalishe makubaliano mapya, sio?
Yazalishe makubaliano. Lakini Irani yani wanachosisitiza ni kitu kimoja tu, kuwa tunaweza kuzalisha makubaliano yenye kuaminiana. Yani kwanza ni hapo, kwa sababu
kumalizia, unadhani mazungumzo haya yahusishe kina nani?
Washirika wote ambao wanahusika kwenye hili, yani wote wenye upinzani na nyuklia ya Irani na wale wa upande wa pili wenye utetezi kuwa Irani ana haki ya kuwa hiyo. Sasa yawashirikishe wote.
Nini ambacho Irani anastahili?
Iran lazima akubali mazungumzo. Yani hauwezi kutoka nje hapo. Yani
anastahili nini? Yani yeye anatakiwa atendewe nini? Kwa sababu inaonekana yeye imekuwa Imekuwa nongwa kuwa na nyuklia.
Yani anachostahili Iran unaweza kusema kuwa ni kauli inayotakiwa itolewe na IANPT kuwa hii ni haki ya good luck. Sijui umeelewa? Sio yeye azungumze. Turudi kwenye mikataba ya kimataifa. Je, inasemaje? Amevuka? Kama hii anachokipata au anachokipigania ni haki yake kwa mujibu wa sheria na mkataba wa kimataifa, basi apewe.
Nakushukuru sana Rahby, asante sana, shukran.
Shukran sana.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.